Rais Dr. John Pombe Magufuli ameungana na Watanzania wote kuadhimisha sikukuu ya Krismas ambayo Wakristo wote duniani huadhimisha siku ya kuzaliwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Rais Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wamesali ibada ya Krismas katika misa takatifu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro lililopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Akitoa salamu za Krismas baada ya kukaribishwa na askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhadhama Cardinal Polycarp Pengo, Rais Magufuli amewatakia heri Watanzania wote katika sikukuu hii ya Krismas na kuwataka waishi kama ambayo Yesu Kristo aliishi na kutekeleza yote ambayo aliyofundisha. Ametoa wito kwa Watanzania kuishi kwa amani, upendo na mshikamano, kwa kizingatia kufanya kazi, hasa wakati huu ambapo yeye mwenyewe anahamasisha uchapaji kazi kupitia kauli mbiu ya hapa kazi tu. Rais Magufuli pia amewataka Wakristo wote kuungana kuliombea taifa, kuombea viongozi na kuombea Watanzania wote ili waweze kutimiza majukumu wanayoyakabili.
Na tuendelee kuishi kama vile ambavyo Yesu aliishi. Yesu Kristu ambaye leo tunaazimisha siku yake ya kuzaliwa, azaliwe mioyoni mwetu, tumuishi, tukatekeleze yale mazuri ambayo alituagiza kuyatekeleza tukiwa hapa duniani, na hasa upendo miongoni mwetu. Tupendane wote, tushikamane katika umoja wetu wa Watanzania, tukimweka Mungu mbele katika maisha yetu. Lakini pia tusisahau kufanya kazi, na ndiyo maana nataka kuambia hapa kazi.